Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Leo hapo nimewaletea picha ya kuhusu kutoka nje ya mwili, yani nikimaanisha jicho la tatu ama meditation. Meditation ni nguvu ya ajabu, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ambayo inaweza kukufanya wewe kufahamu mengi sana yaliyokuwepo gizani, kufahamu mengi sana ambayo hata ukifichwa ni rahisi sana kutambua. Ya jicho la tatu linaweza kukupa faida kubwa sana tena sana mno, kumtambua mchawi kwa haraka ama kumtambua adui yako tu kwa haraka pia. Na vile vile jicho la tatu lina uwezo mkubwa sana hata kujitibu kimaradhi pia. Ni namna ya jinsi unaweza kukaa kama hivyo taiyatu na ukavuta pumzi yako kwa kina, yaani vile ambavyo tutakuelekeza ndipo utaweza kufungua jicho la tatu, na vile ambavyo tutakuelekeza ndipo unaweza kukaa hivyo na maradhi yakapotea kabisa. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Vile vile jicho la tatu lina uwezo kukufanya wewe ukawa na nguvu za ajabu za kumpatia mtu mwingine kama hivyo ambavyo unaona hapo, ama kuomba na ukapata nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jicho la tatu ni sawa na karama ya mtu aliyezaliwa akiwa na nguvu ndani ya mwili wake. Kwa hiyo hivyo ndiyo jicho la tatu liko hivyo. Kwa hiyo haraka sana jifunze kuhusu jicho la tatu ili uweze kuwakomboa watu wengine pia, na vile vile iweze kukusaidia sana katika maisha yako, maana jicho la tatu tumezaliwa nalo pia, lakini Mwenyezi Mungu alilifumba kipindi pale tu ulipotambua uzuri na ubaya, ndipo Mwenyezi Mungu akaona bora alifumbe, kwa sababu anakutambua mja wake. Si tuna uofu ya uoga, na ndio maana jicho la tatu lilifumbwa. Leo hii tunalifumbua.